The allegation as well as the cause of the death.
Muungano wa makundi tofauti ya watu wanaoishi na ulemavu jijini Nakuru yametoa ilani ya kufanya maandamano kushinikiza serikali kumtoa Brian Odhiambo, mvuvi aliyekamatwa na maafisa wa KWS zaidi ya majuma mawili na hadi sasa hajulikani alipo. Kulingana na viongozi wa makundi hivyo, madai kuwa Brian alitoroka akiwa mikononi pa polisi mmoja wa KWS ndani ya mbuga hiyo yako mbali na ukweli, kwani Brian alikuwa amepigwa vibaya wakati wa kukamatwa na hakuwa na uwezo wa kutembea. Wanachama hao wamesisitiza kuwa kutoweka kwa Brian ni uchungu zaidi kwa familia yake, akiwemo mama yake ambaye ni mlemavu, mkewe na wanawe wawili, wote ambao walimtegemea kwa maisha yao.
Akihangaika akiteseka kwa ajili ya mtoto wake. Huyu ndiye alikuwa breadwinner. Huyu mama ni mjane na ni mlemavu na ni uchungu sana. Mtoto ambaye angestahili kumsaidia, wanachukua mtoto na wanaua, wanakanyakanyaka kama ng'ombe, wanapotea na alafu wanasema mtoto amepotea.
Comrade Power, either Brian Thursday ama Katawaka.
Power!
Hatuna nguvu no, lakini bado tutaenda paka na magoti.
Wakamvuta wakampeleka kwa gari, alafu sasa hivi wanataka kusema ati alipotea. Hakuna kupotea hapo, na wasijaribu kutudanganya mchana. Sisi si wajinga sana hivyo vile wanafikiria.
Tunajua kesi iko mahakamani, tuko tayari na tutachukua basikeli zaidi ya 200. Na wewe komanda wa polisi Nakuru hii, walemavu watakuja kwa ofisi yako, tunakujua, tunajua ofisi yako iko wapi.
Kongamano la kimataifa la siku 3 linalolenga kutafuta